Yangu, angalia taifa langu, angalia na Kenya yangu, angalia Bwana. Somebody pray, ambia Bwana angalia. Baba angalia, angalia Jehova. Baba angalia Bwana, ukiangalia nitakuwa salama. Unaponitazama Bwana nitapona. Ukiniangalia Bwana nitashinda. Somebody pray, ambia Bwana Yesu, angalia, angalia wokovu wangu, angalia mwanzo wangu Baba. Natamani nianze na wewe, nimeanza na wewe Bwana, hata kuendelea Baba, angalia. Somebody pray, somebody pray. Mtu aombe, mtu azungumze, amwambie Baba angalia, Baba angalia, angalia wokovu wangu, angalia ndoa yangu inakutamani, mke wangu anakutamani, mume wangu anakutamani, watoto wangu wanakungoja, angalia kazi yangu Baba, nimekubali kurudia makosa Baba, angalia mfalme kwa marudio yangu Baba, Baba angalia nisianguke tena Baba, nikumbushe wapi niliangukia ili nipate kufanya marudio, nipate kupita mtihani. Baba angalia, wengine tuliangukiwa kwa usherati, wengine ni hasira, wengine ni tamaa, wengine wivu, wengine uongo. Baba ukipenda, Baba, ninajirudia, asitamani kuanguka tena. Baba kuangalie, Baba tuangalie. Somebody pray. Mtu azungumze na Yesu. Yuko tayari kukujaribu, yuko tayari kukupitisha, yuko tayari kukusikia. Ambia Baba angalia, Baba tazama maisha yangu, Baba tazama Baba, unaelewa udhaifu wako. You know your weak point. You know your weak point. My weak point. Unajua udhaifu wako. Udhaifu wangu ni usherati, udhaifu wangu ni fitina, udhaifu wangu ni tamaa, udhaifu wangu ni maneno machafu, udhaifu wangu Baba ni wizi, udhaifu wangu Baba ni hasira. Baba angalia, ninafanya marudio mwaka huu wa leo. Baba ninafanya marudio, marudio ya udhaifu wangu. Baba ukinitazama sitaanguka tena. Nataka nizungumze na mzee ambaye anajiona finally kwa nyumba yake. Jiangalie tena, fanya marudio. Baba akutazame, akakae na wewe, yuko mlangoni. Mama unayenisikia, nataka nikuambie, masengenyo sio dawa. Nataka nikuambie leo, wacha Baba kuangalia. Somebody speak, somebody pray. Wacha Baba angalie unapojirudia, unapofanya marudio, marudio ya jana, maana mwaka jana umeanguka. Mimi Kalebu nimeanguka kwa usherati mwaka jana, ningekuwa viwango vingine, lakini Baba mwaka huu angalia, ninajirudia, angalia, ninajirudia. Baba sitaanguka tena. Somebody pray, usinyamaze, ni wewe na Mungu. Mke wako hata kupitisha mtihani, matokeo sio mke wako atakupa, mume wako hatakupa matokeo, ila ni Baba wa mbinguni anaitwa Yehova Yesu. Yeye ndiye atafaisha mtihani wako. Mtihani wako utafaishwa na watoto wako, wala bosi wako ama mwajiriwa wako ama wazazi wako hawatapitisha mtihani wako. Mama unanisikia? Ambia Bwana angalie, unajirudia. Umekuwa ukikosana na mumeo kila usiku, ukiwa na mchana, hamujakuwa na amani.
Sio waganga, shida sio wachawi, ni wewe ujirudie, uone ni wapi unakuwa ukianguka. Baba yangu nanisikia, uko na ndoa ndio, lakini vita kila siku. Jiangalie, Wakristo wenzangu, Yesu anatamani atuinue, anatamani atupeleke viwango vingine, anatamani atupe makanisa makubwa, lakini viburi, viburi vimetuinukia, viburi tunajiona tunaweza, tunajiona tunaweza. Tujirudie leo, mwaka huu jirudie, Bwana tupeleke viwango vingine, hata wengine tungekuwa mbali, lakini sababu ya kiburi, hata macho ya kiburi, unatazama mwenzako kama takataka, unamuona kama kitu kinanuka. Jirudie siku ya leo, Baba kuoshe tena, jirudie tena. Wengine tumeanguka hata kwa kuongea, tunaongea takataka mbele za watu, hatujui maneno mazuri, tunaongea takataka, we speak nonsense. Jirudie mwaka huu, Baba akupe maneno mazuri, maneno yaliyo na maarifa, maneno yaliyo na hekima. Angalia, wengine tulikuwa biashara wakubwa, tulikuwa wafanya biashara wakubwa, hata tulikuwa tumeitwa kwa makampuni, tulikuwa tunashika contract kubwa kubwa, lakini uliposhika moja milioni 1, kiburi ikainuka, ukaona sasa wewe ndiye. Baba akakushusha chini. Jirudie tena, amekuahidi siku ya leo, anaenda kuleta mengine. Kazi inakuja, lakini kabla ikuje, fanya marudio. Ni wapi huwa unaangukia? Ni wapi huwa unaangukia? Somebody pray. Somebody pray. It's about you and your God. It's not about you and your wife. It's not your father. It's not your mother. It's not your boss. It's not your pastor. It's about you.